Serikali Cyrus Oguna amebaini kwamba takriban kadi milioni 2.9 za Huduma Namba hazijachukuliwa na Wakenya licha ya serikali kuanzisha usambazaji wa kadi hizo nchini miezi 6 iliyopita. Oguna pia ameeleza kwamba Wakenya milioni 7.3 wamezichukua kadi hizo ikiwa asilimia 70 ya kadi. Tupate taarifa hiyo.
Zaidi ya miaka 2 tangu Rais Uhuru Kenyatta kuzindua usajili wa kitaifa wa kadi za kidijitali za Huduma Namba kwenye kaunti ya Machakos, zoezi ambalo lilishirikisha viongozi wa kisiasa na wale wa serikalini ili kuwahamasisha Wakenya kujisajili na kupokea huduma za serikali kwa njia rahisi. Serikali imeashiria mwanzo wa matumizi ya kadi hizo huku Wakenya wengi wakiwa bado hawajachukua kadi kwa miezi 6 baada ya usambazaji kuanza nchini kote. Mkondo wa pili wa usajili kwa waliokosa zoezi hilo mara ya kwanza unatazamiwa kuzinduliwa hivi karibuni, kulingana na Dr. Oguna. Baada ya serikali kuchapisha notisi kwenye gazeti rasmi, vitambulisho vilivyopo vinatazamiwa kufutiliwa mbali na serikali hivi karibuni. Wanaharakati na baadhi ya mashirika ya kijamii wamekuwa wakilalamikia namna serikali ilivyoelimisha umma kuhusu shughuli nzima na kutokuwepo kwa sheria mwafaka za kulinda data za Wakenya zinavyohifadhiwa na serikali. Indakwa Were, Look Up TV, Nairobi.
Naam.